Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Othman Mohamed kutoka hospitali ya Al Rahma. Karibuni tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyohusu dondoo za afya. Leo tutazungumza kuhusu vidonda vya tumbo. Tunaposema mtu ana vidonda vya tumbo, tunakusudia kwamba kuna michubuko kwenye mfumo wa chakula. Na michubuko hii inaweza kuwa sehemu yoyote ile, inaweza kuwa kwenye koo au kwenye esophagus, inaweza kuwa kwenye tumbo lenyewe, stomach, inaweza kuwa kwenye sehemu ya utumbo mkubwa au sehemu ya mwisho ya utumbo. Kwa huwa kwamba kuna michubuko ambayo ipo kwenye mfumo wa chakula, na hapo ndio tunasema kwamba mtu ana vidonda vya tumbo. Sasa inakuwaje kwaje mpaka unapata vidonda vya tumbo? Vidonda vya tumbo vinaletwa na inapokuwa kuna hali yoyote ile inayofanya mwili uzalishe acid kwa wingi kuliko inavyohitajika. Kikawaida tunapokula chakula, chakula kile ili kisagwe, kuna juice au kuna acid, kuna vimeng'enya vinavyozalishwa na mwili. Kwa kuna kiwango maalumu kinachohitajika kwa ajili ya usagaji wa chakula. Kwa inapokuwa mwili unazalisha acid nyingi kuliko ambayo inahitaji, hii ina kuweka kwenye hatari ya kupata vidonda vya tumbo. Sasa uzalishaji huu wa acid nyingi kwa mara nyingi unahusishwa moja kwa moja na uwepo wa bakteria aina ya Helicobacter pylori. Kwa bakteria hawa huwa wanaingilia na mfumo wa mwili wa uzalishaji wa ile acid. Huwa kuna mfumo maalumu ambao uko controlled, lakini sasa kunapokuwepo hawa bakteria wanaingilia huo mfumo na mwili unashindwa sasa kuzalisha ile acid kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hii ndio sababu kuu kabisa inayomfanya mtu kupata vidonda vya tumbo. Lakini sasa viko visababishi vingine, viko vitu vingine ambapo unapovifanya au unapokuwa navyo basi vinaongeza ule uwezekano wako wa kupata vidonda vya tumbo. Kwa mfano, matumizi ya madawa ya maumivu kwa muda mrefu, sio dawa zote, lakini ziko baadhi ya dawa za maumivu zinapotumika kwa muda mrefu basi zinakuongezea uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo. Tuseme kama dawa kama aspirin, dawa kama diclofenac na dawa nyingine za maumivu. Matumizi ya spices, matumizi ya viungo vikali kama pilipili, malimau, ndimu, hivi viungo ambavyo ni citrus vikali vikali pia vinaongeza uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo. Kitu chochote ambacho kinafanya chakula kiweze kukaa tumboni kwa muda mrefu. Tumesema kwamba unapokula kwenye usagaji unahitaji acid ili kuweza kusaga kile chakula. Kwa kama chakula kinakaa tumboni kwa muda mrefu, maana yake acid nayo itakuwa inakaa kwenye tumbo kwa muda mrefu. Kwa kitu chochote ambacho kinafanya chakula kikae kwenye tumbo kwa muda mrefu, basi kinakuongezea uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo. Mfano, chakula kikiwa kina mafuta mingi. Mafuta yanafanya chakula kitoke kidogo kidogo kwenye tumbo kwenda kwenye sehemu nyingine ya mfumo wa chakula au ya mfumo wa usagaji. Kwa maana hiyo kinakuongezea, inakuwa ni kama risk factor, yani inakuongezea uwezekano wa kupata hivyo vidonda. Kwa vitu kama vyakula vyenye mafuta, vitu kama chocolate, vitu kama cheese, jibini, samli, vitu kama hivyo vinakuongezea uwezekano, havisababishi lakini vinakuongezea uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo. Matumizi ya sigara na matumizi ya bidhaa za tumbaku. Kwa hiyo sio lazima iwe sigara yenyewe, lakini bidhaa ambazo zinatokana na tumbaku, hizo pia zinaongeza uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo. Matumizi ya pombe kupita kiasi, na pia mtu anaweza kupata vidonda vya tumbo kwa matumizi ya vyakula vizito. Tumesema kwamba chakula kinapokaa kwenye tumbo kwa muda mrefu kinafanya acid nayo ikae kwenye tumbo kwa muda mrefu, kwa hiyo inakuongezea ule uwezekano wa kupata vidonda. Kwa matumizi ya vyakula vizito sana, Vyakula kama ndizi, vyakula kama viazi vikuu, vyakula kama hivyo havisababishi, sio kama vipo vyakula vinasababisha vidonda, havisababishi, lakini vinakuweka kwenye hatari ya kupata vidonda kwa sababu vinakaa kwa muda mrefu kwenye tumbo, na vikikaa kwa muda mrefu basi acid nayo inakaa kwa muda mrefu. Lakini sababu kubwa kabisa au sababu ambayo inahusishwa moja kwa moja na uwepo au na kusababisha vidonda vya tumbo ni uwepo wa bakteria aina ya hiyo tuliyotaja Helicobacter pylori. Sasa unajuaje kama una vidonda vya tumbo? Kuna sababu, kuna dalili utaanza kuzipata. Dalili kama maumivu ya tumbo, na maumivu haya hasa yanakuwa kwenye sehemu ambayo kitaalamu tunaita epigastric, yanakuwa hapa juu, na unaweza kuhisi kama tumbo linawaka moto, tumbo kujaa gesi, kula kidogo tu ikawa umeshiba. Muda mwingine mtu anaweza kupata kuharisha na kutapika. Kwa kunapokuwa dalili hizi sio dalili specific, lakini ni dalili ambazo pia zinaweza zikaletwa na maradhi mengine. Haimaanishi kwamba moja kwa moja ndo mtu ana vidonda vya tumbo, lakini unapokuwa na dalili kama hizo za maumivu ya tumbo, tumbo kujaa gesi, ukila tu kidogo umeshiba, unahisi kama tumbo linawaka moto, muda mwingine kuharisha na kutapika, basi hizo ni miongoni mwa dalili, miongoni mwa viashiria kwamba una vidonda vya tumbo. Kwa baada ya kupata dalili kama hizi, mara nyingi mtu atafika hospitali, na anapofika hospitali sasa hapa, kama tulivyosema mwanzo kwamba vidonda vya tumbo vinasababishwa na bakteria. Tumetaja bakteria aina ya Helicobacter pylori. Kwa daktari atakufanyia uchunguzi, atakufanyia vipimo, na vipimo hivi, kipimo cha kwanza ni kipimo cha kuweza kuthibitisha kama kweli hao bakteria wamo au hawamo, kwamba kweli umeathirika nao bakteria au haujaathirika. Na uthibitisho huu unaweza kufanyika kwa njia mbili. Unaweza kufanyika kwa njia ya damu, kwa kuna damu inachukuliwa, inapochukuliwa hiyo damu tunakwenda kuangalia kama mwili umezalisha antibody, kama mwili umezalisha vitu ambavyo vinamfanya daktari kujua kama bakteria hao wapo au hawapo. Lakini njia ya pili ni njia ya choo, inaweza kuchukuliwa choo, na kwenye choo kunaangaliwa kama vinasaba au antigen za hao bakteria wapo au hawapo. Kwa hii ni hatua ya mwanzo ya uchunguzi. Hatua ya mwanzo ni kuweza kujiridhisha kama hao bakteria wapo au hawapo. Na kwa mujibu wa daktari sasa atakavyoona inafaa, na kwa mujibu wa dalili ambavyo zivyo, kwa mujibu wa athari au complication, daktari anaweza kuagizishia kipimo chingine ambacho tunakiita ni endoscopy au kipimo cha kamera. Hii ni mpira maalum unaoingiziwa mdomoni, kwa unakwenda kwenye mfumo wa chakula ili kuweza kuangalia sasa, kujua ukubwa wa tatizo, kujua tatizo liko sehemu gani. Tumesema kwamba hivi vidonda vinaweza kuwepo kwenye sehemu yoyote ya mfumo wa chakula. Kwa hiyo ile kamera inaweza kutuwezesha kujua kwamba tatizo liko wapi. Tatizo lipo kwenye koo, tatizo liko kwenye sehemu ya juu ya tumbo, sehemu ya chini ya tumbo, kwenye utumbo mkubwa kama hivyo. Kwa hiyo endoscopy inatuwezesha kuweza kujua tatizo lilipo, kuweza kujua ukubwa wa tatizo, lakini pia endoscopy inaweza kutumika kama matibabu wakati huo huo. Sasa tulisema mwanzo kwamba kitu kikubwa kinacholeta hivi vidonda ni pale kunapotokezea hitilafu kwenye mfumo wa uzalishaji wa acid kwenye tumbo. Kwa hitilafu hii sasa haimaanishi kwamba hitilafu inapotokezea leo kesho kutakuwepo na michubuko au kesho kutakuwepo na vidonda. Ni swala linalochukua muda. Na maana kuna hizi dalili tulizozitaja, hizi ni dalili ambazo kiujumla zinaletwa inapokuwa kuna hitilafu yoyote ya uzalishaji wa asidi kwenye tumbo. Sio lazima vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kuna matatizo mengine mbalimbali, kuna vitu kama tunaita gastritis, ni hiyo ni michubuko kwenye tumbo, kuna vitu tunaita duodenitis, esophagitis, zote hizi yote ni michubuko. Kuna kiungulia tunaita gastroesophageal reflux. Kwa hiyo vitu vyote hivi kwa sababu vinasababishwa na kupotea kwa ule utaratibu, kwa ile nidhamu ya uzalishaji wa acid kwenye mwili, kwenye tumbo. Kwa vitu vyote hivi vinakuja na dalili sawa sawa.
Kwa kidalili hautoweza kujua moja kwa moja kwamba hivi ni vidonda au hii ni michubuko tu kwenye koo, michubuko tu kwenye tumbo, au ni kiungulia tu peke yake. Kwa vitu vyote vinakuja kwa dalili moja. Maana unapoziona hizi dalili unakuja hospitali, na kama alivyosema daktari sasa ndo ataanza kufanya vipimo ili kuweza kujua kwamba ni vidonda au ni hali nyingine zinazosababishwa na acid. Kwa leo tutaishia hapa, tutaendelea kwenye kipindi chingine kuweza kuangalia ni jinsi gani unaweza ukajikinga ili tusipate matatizo kama haya. Kwa usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya Rahma Hospital ili uweze kufaidika zaidi. Asante.